Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Ni baada ya TFF kubadili kalenda ya hafla ya utolewaji wa tuzo ya msimu kutoka mwisho wa msimu na sasa kufanyika kuelekea mwanzo wa msimu. Na aliyekuwa afisa mhamasishaji wa Yanga Haji Manara amefunguka ikiwa ni ishara ya kutokubaliana na utaratibu huo. Manara alisema ya kwamba kupitia lakini kurasa yake ya mitandao ya kijamii amezungumza, amesema viongozi wangu wapendwa sana, naogopa hata kuwashauri nisije kuonekana bindeli, lakini haijawahi kutokea duniani kote. Tuzo za msimu huu zitolewe msimu ujao. Hilo ni moja ambalo amelizungumza Haji Manara, lakini pia akaendelea akasema ngao ya jamii ni mwanzo wa msimu na mmeamua tuzo za msimu huu tulionao mzipeleke next season, mmetumia kigezo gani hasa shirikisho? Akawauliza swali hapo, lakini akaendelea nasema imagine wachezaji wengine labda watahama timu na tuzo binafsi zinahusiana direct na timu yake, kozi wenzie kikosini na benchi lake la ufundi wana mchango wao kwake, itakuwaje hapo? Manara ameuliza tena, lakini akaendelea akasema lakini pia kuzihamasisha tuzo za msimu huu kuzipeleka msimu ujao kutatengeneza maswali mengi iwapo wanaotarajia kupata hizo tuzo wasipate. Kwa akili zetu zilivyo zitaonekana kulikuwa na hila wakati hamna hiyo tabia. Ikiwapendeza wakubwa wa mpira, wapeni cha wanaostahili kupewa hizo tuzo kabla hawajaanza likizo, ili wakaonyeshe makwao kile ambacho wamekivuna msimu huu. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara ambayo ameyazungumza kupitia kurasa yake ya Instagram kuhusiana na kalenda ya TFF, sherehe za utoleaji tuzo. Mara zote tumeshuhudia ama tumezoea kuziona tuzo hizi zikitolewa mwishoni msimu tu unapoelekea ukingoni, jambo alikai sana, watu wanapewa zawadi zao, aliyepata aliyefanya vizuri anajijua pia na kupewa kile ambacho anastahili. Lakini imeenda kuonekana inaenda kuwa tofauti zaidi msimu huu mara pale tu TFF walipotangaza rasmi ya kwamba tuzo ama sherehe za tuzo zitafanyika katika sherehe za ngao ya jamii ambayo inafanyikaga mwanzoni kabisa wa kufungua msimu mpya. Ina maana 2024 25 ndizo tuzo hizo zitaanza kutolewa. Hii ni kauli ya Manara kuhusiana na taarifa hii ya TFF. Pengine labda kwa mtazamo wako unalionaje hili jambo? Je, ni sawa TFF kupeleka tuzo hizi mwanzoni wa msimu mwingine wakati tuzo ambazo zinahusiana na msimu huu ulivyoisha na yale yote ambayo yamefanyika, ama Manara yeye angeliacha tu jambo la wenyewe shirikisho wameamua, pengine wana jicho lao ambao wameangazia, wangeacha jambo liende. Yako ni yapi ambayo unayachangia hapa kupitia ujumbe huu wa Haji Manara ambao ameuandika hapa? Lakini nikukumbusha kwamba PMBet wanaendelea kuwa na sisi, wanakuambia kuna wale mabingwa wa kucheza michezo yote ya kasino. Kupitia Royal Win Plus unasogezewa mengi zaidi yanayopatikana huko, lakini tiketi yako unaweza kujinunulia kuanzia kwa spin shilingi 500 na kuendelea, na unapowekeza zaidi basi una uwezo wa kujishindia pesa juu ya pesa. Yani kila wiki milioni 1 inatoka kwa wale washindi wote watano ambao wataweza kuipata hiyo zawadi. Lakini kubwa ni kwamba unaweza usipate hiyo pesa, lakini kuna moja kali ambalo linatolewa kupitia Royal Win Plus, ni gari kali aina Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail ambazo hizi zinatoka kwa washindi wale ambao wanashiriki kucheza michezo ya kasino kupitia Royal Win Plus. Ni wewe tu kujiunga na familia PMBet kupitia pmbet.co.tz.